J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Dirisha la usajili limefunguliwa, na tangu dirisha la usajili limefunguliwa tunaona kwa upande wa Young Africans bado hamjatambulisha mchezaji zaidi ya Israel Mwenda, lakini ambaye hatujamuona kwenye mchezo hata mmoja. Shida iko wapi ya Yanga?
Usajili kweli dirisha limefunguliwa na tunaendelea na usajili kwa sababu si usajili wetu kwanza sio wa miemko. Kocha amekutia kwenye mechi kama ya 7 ya 8 hivi sijui. Kwa hiyo hatuwezi kukurupuka kwanza kusajili bila matakwa ya kocha. Lazima tumsikilize kocha, na hii yote technical bench wao ndo wanajua, uongozi mzima ndo unajua nini wafanye, wamsajili nani, wamwache nani, wao ndo wanajua, ndo wenye mamlaka husika. Sisi kama mashabiki tuendelee tu kusupport timu yetu, kuwaunga mkono wachezaji wetu, wapambane, mchezaji wetu atakayekuja, atakayesajiliwa na uongozi wa Yanga, tumuunge mkono, tumsupport, tumpambanie kuhakikisha kwamba amekuja kuja kuipambania logo ya Yanga ili ifanye vizuri, tupate mafanikio makubwa. Swala la nani aachwe, nani tumsajili, sijui nani fulani, sijui tunamtaka fulani kwa sababu alimpiga tobo fulani, nani sijui si tutoke huko. Wana Yanga tubadilike, tubadilike.
Mjawahi kusajili hivyo?
Mimi nataka tubadilike sasa hivi, tusisajili kwa miemko. Swala la usajili tuachie uongozi, tuachie technical bench.
Kwani
Wao ndo wanajua nani wa kumsajili, nani wa kumwacha. Mimi na wewe shabiki tubaki kusupport timu yetu kuhakikisha kwamba inapata matokeo kila mechi.
Yanga
Mambo ya miemko miemko haya, sijui mleteni fulani, mleteni fulani. Mwisho wa siku watu wanaanza kuja kukosoa viongozi. Kwa sababu nikija kutokea hivyo, ikisha kuja kutokea hivyo, fulani tunataka fulani tunampa, akija mnaanza tena kuwakosoa viongozi.
kwani nani alisajiliwa kwa miemko?
Hawa viongozi tusiwabebeshe mizigo mikubwa sana kwenye swala linapokuja la usajili. Tuwaache viongozi wafanye kazi yao ya usajili, sisi tubaki kusupport timu yetu kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi 3.
Umezungumzia kusajiliwa kwa miemko, kwani yupi ambaye amesajiliwa kwa miemko?
Sisi hatutaki mambo ya miemko tu, anakuja Mpanzi anasema mwisho wa siku anakuja kukosa na golikipa. Vitu kama hivyo sisi hatuvitaki. Mambo ya miemko mwache kina Kisugu. Kina Kisugu ndo najua miemko. Wanapiga simu mpaka kwa Mediali, tunamtaka Mpanzi. Mpanzi yenyewe anakuja kumbe tishu. Hata cha maana Mpanzu, tukajua Mpanzi amekuja hata maajabu hana.
Mpanzu, anaitwa Mpanzu.
Dube mechi mbili, mechi 3, goli 5. Ama siala. Zile zote tumefuta ujue. Dube ujue ameanza upya ujue. Mimi nawakumbusha kabisa Dube ameanza upya. Mechi 3 goli 5. Hat-trick moja. Yaani mambo hayo clean sheet sijui nini, clean sheet hata Geita Gold wanazo. Tunazungumzia hat-trick ya kwanza ipo kwa Yanga, kwa Prince Dube. Ligi mzima watu wanahangaika kila siku, wanafunga magoli ya offside, mapenati kibao, hakuna hat-trick hata moja. Hat-trick ipo kwa Prince Mpumelelo Dube, mtoto mfalme, na tarehe 29 anaingia tena kambani. Sio usajili wa miemko. Ule sio usajili wa miemko. Kuna mtu tuliamua tu kumpiga za uso. Simuona mpaka kesho wanalalamika. Wanalalamika kesho mpaka kesho, naambiwa kama wanaumwa majino mpaka kesho wanalalamika. Tukawe kule tuvukoa nyumbani kwao kule, wakawa wanahamisha goli, akienda kufunga wanamzimia taa. Sasa umeona sasa hivi Dube ule pale. Mechi ya kwanza tu pale KMC kapiga goli ngapi? Goli 3. Sasa unataka nini? Kule alikuwa anamzimia taa kule Chamazi. Taa alikuwa anamzimia, wanapunguza taa, mara goli wahamishe.
Mechi dabi ilichezwa wapi? Si Benjamin Mkapa?
Mimi tunazungumzia toka turudi huku, toka turudi huku nyumbani huku, na tumeshapata taarifa ndugu zangu wanataka kukimbia huko kwamba uwanja, baada ya kusikia Igusa achia twende kwao, wanataka kuhama uwanja.
Umepata hizo taarifa?
Tunawafuata huko huko wanataka kwenda. Huko huko wanataka kwenda, sisi tunawafuata.
Hizo taarifa katoa nani?
Waende Kigali, waende Rwanda, waende Mozambiki. Tena wakienda huko tunakuja kukutana kwenye mechi za kimataifa. Sasa anakuja kunipa ubingwa mimi yule pale. Nakuja kuchukua ubingwa bila kufunga kwa sababu nampiga nje ndani peresu peresu, mwisho wa siku mimi nakuja kuwa bingwa. Wakihama uwanja tunawafuata huko huko.
Ali, wewe umesikia hizo taarifa za nani za kwa uwanja?
Tumeona taarifa malalamiko ndugu yangu. Na uzuri sawa, sio wanataka kuhama, wanataka kukimbia kule, wanadaiwa kodi.
Sio.
Kodi. Wanadaiwa kodi, wanakimbia kule, wanadaiwa kodi waongo. Wanatafuta uwanja wa Stoloway hivi. Ndio maana siku juzi TFF wakatangaza, oh, kama mtu hana viwanja vya mazoezi hauruhusiwi kucheza ligi. Ile walikuwa wanapigwa madongo wao. Mkienda kwenye viwanja vya bei nafuu hivi vya ligi mnafungiwa.
Kwani wao wana uwanja wa mazoezi?
Uwanja wapi upi?
Sebunju
Uwanja kila siku unapanga popcorn, huo kuna uwanja pale. Uwanja hata ueleweki. Uwanja unakula nyasi tu mmoja.
uwanja kwa mazoezi uko wapi?
Sasa Town kuna hujaona uwanja wa mazoezi, kuna swimming pool hapo, kuna nyumba 200, kila mchezaji anakaa kule kule.
Hujaenda Avic Town. Wewe si nyumbani kwenu kule kabisa. Avic Town hujaenda.
Mbona mna mama kila siku?
Watu wanapiga, yaani kuna uwanja safi. Unaelewa?
Mbona mna mama kila siku?
Kule ndio kempu. Tanzania hii timu yenye kempu ni Yanga.
Na ule uwanja mnaotumia nyasi bandia mna
Unaelewa? Tanzania hii timu yenye kempu ni Yanga. Makolo na kempu. Kempu ya Makolo unaijua wako iko wapi?
Bunju na tunaendaga
Wewe kempu na kempu kule. Ka uwanja tu kamezungushiwa mabati hivi. Wewe ukienda Avic Town kule ndo majumba kule ya kisasa, kuna uwanja mpaka kutoa ndege kule, kila kitu kiko full.
kwao.
Ah, kwao wapi? Uwanja unaitwa Mwalena, uwanja wa kwao ule. Waje Bunju, waje kuangalia namna watu wanavyofundishwa pilo la kisasa. Eti Bunju wapi kule? Waje kule Avic Town waone namna ambavyo timu za nje zilikuwa zinakuja kuja kujifundisha soka la kisasa. Tumeona kuna baadhi ya timu zimetoka nje zimekuja kwenye kempu la Yanga kuja kujifundisha mpira la kisasa. Wamekuja mpaka makao makuu ya Yanga kuja kujifundisha mpira la kisasa, namna mpira wa kisasa unavyotakiwa uende. Tumeona timu kibao zimekuja. TP Mazembe wenyewe walikuja. Ushanielewa? Kwa hiyo timu kibao zilikuja, ile nini wale nani sijui walikuja kama timu tatu zilikuja kuja kujifundisha.
Mara ya mwisho mpopigwa na Tabora watu wakasita kuanza kuja.
Akina nani? Sasa ile si kama kunguru kumnya binadamu tu, si bahati mbaya.
Mechi na Tabora kulikuwa na wageni wenu.
Ile mechi ile bahati mbaya tu ile football ndio ilivyo. Ndio maana kwambia watu sisi watu wa Yanga sio watu wa miemko. Football ndio ilivyo, muda mwingine unakufungwa una slow na yani ndio ilivyo mpira. Hakuna timu ambayo inaweza kushinda kila siku duniani kote, hakuna timu ya hivyo.
Nakumbuka Tabora akawadhalilisha mbele ya wageni wenu kutokea Botswana.
Hakuna timu ambayo inaweza kushinda dunia, yani duniani kote wewe unashinda wewe, unashinda wewe tu kila siku. Wewe ulisikia wapi timu ya hivyo?
Sasa kwa nini muiseme Simba mkifunga?
Kwa hiyo kuna kufungwa, kuna suluhu. Sasa hivi sisi tumeshaka. Simba mimi nimemfunga mara 4 najivunia. Mara 4 mfululizo namfunga Simba. Wewe ushawahi kusikia Simba amemfunga Yanga mara 4 mfululizo? Ushawahi kusikia? Lakini mimi nimemfunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo huu mimi mwembe wangu wa uani. Unaelewa? Kwa hiyo kufungwa kupo, sare ipo, kushinda kupo. Ndio football ilivyo. Nimefungwa na Tabora fresh. Maisha mengine yameendelea. Wamechukua pointi 3, walijiandaa vizuri kuchukua pointi 3 na sisi mechi zingine simuona tunaziokota. Utofauti wa pointi 1 na anaongoza ligi, na anaongoza ligi mwenyewe ametangulia na baskeli ya udongo, mbele kuna mto. Sina pressure naye. Ushaelewa? Hey.
La mwisho nawaambia nini ALLY YANGA sasa mashabiki wenzako wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga tuendelee kusupport timu yetu, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, tujitoe kwa hali na mali kusupport klabu yetu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchukua ubingwa wa mara 31. Pia bila kusahau tuendelee kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu, tuendelee kulipia kadi zetu kwa wakati, tuunge jitihada za viongozi wetu namna ambavyo wanaipambania timu, na sisi kama mashabiki, kama wachezaji wa 12 tuendelee kusupport timu yetu, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu namna ambavyo wanavyopigania klabu yetu, na sisi tujitoe tuonyeshe kwamba tupo nyuma yao.
Wadau wenzako wa Yanga kubwa.
Wadau wangu wa Yanga kubwa, mimi kama msemaji wao, na vile vile tunarudi pale pale, tuendelee kusupport timu yetu, kuipambania timu yetu, kuhakikisha kwamba kila mechi kwetu inakuwa finali, tujitoe, tujitokeze uwanjani mara kwa mara tunapopata nafasi, tuendelee. Speaker lipo mzee, speaker limepanda gari lile, limeenda mpaka Kongo, ujue ile speaker. Yaani ile speaker imesafiri kuliko hata Kisugu. Ile speaker Yanga kubwa ile, ushanielewa? Mfikisheni taarifa, yani Yanga kubwa tuna speaker ambayo imesafiri kuliko hata Kisugu. Ile speaker imeenda Kongo, ile speaker imeenda Dodoma, ile speaker imeenda Mbeya. Kwa hiyo ile speaker imeenda tena Ruangwa, ile speaker imesafiri sehemu nyingi kuliko safari za Kisugu. Kisugu yuko hapa baada timu iko kule inaenda inacheza wapi Singida, yeye hajaenda. Walikuwa wanataka kuiba, walikuwa wanataka kuiba kweli. Na nilikuwa naona tu dua zile za Kisugu. Alikuwa anapiga dua Kisugu kwa sababu tulikuwa tunawakela. Unajua sisi uwanja mzima tunazunguka. Yanga kubwa sisi hatuna jambo dogo. Sisi tunapotokea kwenye mechi huwa tunazunguka uwanja mzima na spika yetu uwanja mzima. Na ndio maana naendelea hapa kuwakumbusha wanangu wa Yanga kubwa kama msemaji wenu, tuendelee kujitoa, tuendelee kuipambania klabu yetu, kuhakikisha vibe ambalo tumelionyesha kule Dodoma linarudi tena lile vibe tarehe 29. Mwendo ni ule ule, tunazunguka uwanja mzima, uwanja mzima ndani ya dakika 90 hakuna kupoa. Vibe linaanzia nje mpaka tunaingia ndani mpaka filimbi ya mwisho pale, mpaka Dube atakapopiga tena hat-trick ya pili.
Mimi nikushukuru sana ALLY YANGA.
Haya, asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.